Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona "Ah, ama yule hatari", na huku unaswali una
ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا الله وقولوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kuzinduana juu ya mambo ya sunna na yale ambayo yamezuliwa katika mwezi wa Dhulhijja, na hivi sasa tuko katika athamin wal ishirin min Dhulhijja. Baada ya siku mbili tatu, insha Allah tutaingia katika shahrul Muharram.
Na mwezi wa Muharram nao vile vile haukusalimika salama. Yamezuliwa pia yaliyozuliwa katika mwezi huo, ambayo baadhi yake ni makubwa mno kiasi ambacho mtu akiitakidi anaweza kuingia kwenye ukafiri au katika ushirikina. Hatuna budi kujulishana na hayo vile vile tuyajue ili tupate kuepukana nayo. Kwa hivyo mwenye kitabu As-Sunani wal Mubtadaati ameweka mlango albabu thani wal ishiruna, mlango wa 22 katika kubainisha mambo ya sunna na bid'a. Anasema fi salawati shuhuri, anataka kuzungumzia katika mlango huu kuhusiana na swala ya miezi, wal asabi'i, na swala za wiki, almawdhu'a, ambazo zote hizi zimezuliwa. Hakuna swala maalum ya miezi wala wiki. Wama yataallaqu bidhalika, na yale ambayo yanafungamana na hayo, min aladhkari, katika dhikri mbalimbali, walbid'i, na mambo ya uzushi, almamnuati, yaliyozuiliwa. Na anaanza na shahru almuharram. Anauanza mwezi huu kwa kuyatajia mambo yaliyothibiti katika sheria, yamekuja katika sunna ya kuutajia matukufu yake mwezi huu. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema afdalu siyami ba'da ramadana shahrul Muharram, bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhani, basi kama mtu anataka kufunga funga iliyo bora ni katika mwezi wa Muharram, ila tu asije akaufunga wote mzima, kwani Mtume hajapatapo kuufunga mwezi wowote mzima ila Ramadhani peke yake. Lakini kama atafunga siku kadhaa katika mwezi wa Muharram, amefanya ibada kubwa ya kujikurubisha kwa Mola wake. Wa afdalu salati, Mtume akaendelea katika hadithi hiyo ya Abu Huraira, na bora ya swala baada alfaridhati, baada ya swala ya fardhi, salatu llaili, ni swala ya usiku, qiyamu llaili. Ukitaka kujua baada ya sala ya fardhi swala gani bora miongoni mwa sala zote za sunna, salatu llaili ndio inachokuwa nafasi baada ya sala ya fardhi. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Muslim, wa ghairuhu, na wengine asiokuwa yeye, ana Ali radhiyallahu anhu, vile vile kutokana na Saidina Ali Mwenyezi Mungu amwiradhi. Wasalahu rajulun, mtu mmoja alimuuliza Saidina Ali bin Abi Talib, faqala, akasema huyo muulizaji, ayu shay'in ta'muruni. Saidina Ali, wewe ni sahaba wa Mtume na vile vile ni katika ahli baiti wa Mtume, ni kwamba umesikia mengi kwa Mtume. Hebu niambie mwezi gani utaniamrisha mimi an asuma, niufunge, baada shahri Ramadhana, baada ya mwezi wa Ramadhani. Niambie Saidina Ali. Faqala lahu Sayyidina Ali akamwambia huyo muulizaji, ma sami'tu ahadan, kwa hakika sijapatapo mimi kumsikia mtu yoyote, yasalu, akiulizia, an hadha, kutokana na swali hili, illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye mtu huyo sami'tuhu yasalu. Ama wewe umenikumbusha mbali leo. Mimi katika wakati tunaishi na Mtume, kuna mtu mmoja nimemsikia akimuuliza Rasulullahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, wa ana qa'idun indahu, na mimi wakati huo nimekaa kitako mbele ya Mtume. Kaja mtu mmoja kamuuliza Mtume, faqala, akasema huyo muulizaji, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu shahrin, Ni mwezi upi taamuruni, ambao utaniamrisha mimi an asuma, niufunge, baada shahri Ramadhana, baada ya mwezi wa Ramadhani? Qala, Mtume akamjibu huyo muulizaji, kama ambavyo wewe unaniuliza mimi, basi mimi nakujibu jawabu ya Mtume aliyoitoa kumjibu huyo mtu. Akamwambia, in kunta saiman, kama wewe utataka kuwa mfungaji, baada shahri Ramadhana, baada ya mwezi wa Ramadhani, fasum almuharram, funga sana katika mwezi wa Muharram, ila tu usije ukaufunga wote mzima, kwani Bwana Mtume hajapatapo kuufunga mwezi wowote mzima kamil ila mwezi wa Ramadhani peke yake. Sheti utofautishe baina ya ibada hiyo ya fardhi na ibada ya sunna. Fa innahu, Mtume akamwongezea maneno akamwambia, fa innahu shahrun, kwa sababu huo mwezi wa Muharram ni mwezi ambao taba Allahu fihi, amepokea Mwenyezi Mungu toba ndani ya mwezi huo, ala qaumin, juu ya kaumu fulani ya watu. Kwa hivyo na si kama kapokea toba kwa watu hao tu, wayatubu fihi ala qaumin akharina, na Mwenyezi Mungu yuko tayari tena vile vile kupokea toba ndani ya mwezi wa Muharram kwa watu wengine vile vile watakaorejea kwa Mwenyezi Mungu wanatubu, na ikawa kutubu kule wanatubu pamoja na amal iliyokuwa njema kabisa, amali ya saumu. Basi funga huku unajikurubisha kwa Mola wako akusamehe madhambi yako chungu nzima ambayo wewe uliyafanya nyuma. Hadithi hii rawahu Abdullah ibn al-Imam Ahmad ibn Hanbali wa ghayruhu, amesimulia Abdullah ibn al-Imam Ahmad bin Hanbali na wengineo. Vile vile tunapokea an Jundub ibn Sufyana, kutokana na Jundub ibn Sufyana radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa mjumbe Mwenyezi Mungu anasema, inna afdala salati ba'da al-maktuba, hakika bora ya sala baada ya fardhi, as-salatu fi jawfi al-layli, ni sala itosaliwa katika tumbo la usiku, yani kwenye pinga pinga la usiku wa manane. Hiyo inakuwa ni swala bora sana. Mja kama atajiondosha kitandani pale, aache raha zake pale, aache usingizi wake pale, apate japo kuwa rakaa mbili fi jawfi laili, hiyo ni swala bora sana. Ukiondoka kwenye sala ya fardhi, basi inafuatia swala itosaliwa katika jawfi laili. Akaendelea Mtume kusema, wa afdalu siyami, na bora ya funga baada Ramadhana, baada ya mwezi wa Ramadhani, shahrullahi alladhi, ni funga ya mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao tad'unahu, nyinyi mnauita mwezi huo al-Muharram, mwezi wa Muharram, ni bora ya funga hiyo. Rawahu Tabarani, hadithi hii amesimulia Imamu Tabarani biisnadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Lakini kuhusiana na swala ijulikanayo salatu Ashura, swala maalumu ya Ashura, yaani ikifika tarehe 10 ya Muharram, kuna baadhi ya watu wanaswali swala maalum ya Ashura. Alhadithu fiha mawdu'un, kama kuna hadithi yoyote iliyotajwa kuhusu swala ya Ashura ni hadithi iliyopachikwa, ni hadithi ya uongo. Ruwatuhu, wasimliaji wake hadithi hiyo, majahilun, ni watu wasiojulikana katika watu wa hadithi. Wamezuka baadhi ya watu tu wakapanga panga maneno hivi mpaka akaona kwamba hii inaelekea, basi wakasingizia kwamba hiyo kutoka na mtume hiyo. Na si kama wanazungumza watu ambao labda wataonekana wao ni wahabi labda sana na hivi na hivi. Hata anasema mwenye kitabu, kama dhakarahu al-Jalalu Suyuti, kama anavyoyataja hayo huyo Al-Jalaluddin Suyuti, mufassir wa Qur'ani wa Jalalaini, katika majalali wawili. Suyuti amesema Fi Al-Laali Lmasnua, kwenye kitabu chake Al-Laali Lmasnua anasema hadithi hiyo iliyotaja swala ya Ashura, fala tahillu riwayatuhu, si halali kabisa riwaya yake hadithi hiyo ya uongo, wala alamalu bihi, wala si halali kufanyiwa kitendo hadithi hiyo, illa isipokuwa mtu kama anataka kuizungumza hadithi hiyo, anasema Suyuti, libayanihi, kwa ajili ya kuibainishia kwa watu kwamba hii hadithi ya uongo. Labda kakaa mbele za watu anawabainishia, anaisoma hadithi, jamani nye, kuna hadithi imekuja hivi hivi hivi, lakini uongo. Labda kama anaibainisha hivyo basi, lakini si halali kabisa hata kuizungumza pahala kwa njia ya kuwafanya watu, kuwareghebisha watu wafanye ibada hiyo na hapana, labda wanataka kuibainisha kwamba ni ya uongo. Waqad dhakartuhu, na akasema Suyuti, nimeitaja hadithi hii mimi fi risalati, katika risala nyingine, pamphlet ndogo hivi ambayo inazungumzia bid'a Ashura, mambo yaliyozuliwa katika Ashura. Anasema faraji'uhu in shi'ta, rejea kwenye kitabu hicho ukipenda. Baada ya hapo kuna siyamu Ashura, ama hiyo naam, lakini salatu Ashura batil. Ama saumu Ashura imekuja kama namna hii ifuatayo. Rawa Muslimun, amesimulia Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake Sahihi Muslim, an Ibn Abbas, kutokana na sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, annahu qala, kwamba yeye Ibn Abbas amesema sama Rasulullahi, amefunga mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yauma Ashura, siku ya tarehe 10 mwezi wa Ashura, siku ya tarehe 10 mwezi wa Muharram. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha kufungwa kwake siku hiyo kwa masahaba, akawapa amri, fungeni siku hiyo. Qalu, masahaba kidogo wakaona uchungu kwamba hata Mayahudi vile vile wanaitukuza hii siku na kwamba wanaiadhimisha kwa namna fulani ya ibada. Kwa hivyo pale pale wakamwahi Bwana Mtume kumwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innahu yaumun, hakika hii ni siku ambayo tuadhimuhu lyahudu wannasara, wanaiadhimisha Mayahudi na Manasara, na wewe umetuambia mara nyingi khalifu lyahuda wannasara, nendeni kinyume na Mayahudi na Manasara. Hata katika kusali na viatu Mtume tunakumbuka kwamba umetuambia twende kinyume nao, fa innahum la yusalluna ala ni'alihim, kwani wao hawaswali na viatu vyao, ukatutaka tuswali na viatu vyetu. Sasa imekuja hii siku natuambia tuifunge, na Mayahudi na Manasara wanaiadhimisha siku hii ya Rasulullah. Je, hapana lolote hapa na sisi kuingia kukawa sawa sawa na wao? Faqala Rasulullah, Mtume akasema kuwaambia masahaba wake waliomwambia hivyo, akawaambia fa idha kana al-aamul muqbil, basi yaliyopita yamepita, utakapokuja mwaka mwingine ujao, insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, na kama tutakuwa hai, sumna atasia, sisi tutaanza kufunga tarehe 9 yake, halafu tajumlisha na 10 yake. Hiyo tumekwenda kinyume japo kidogo na Mayahudi. Hakupenda kabisa Mtume wa Mwenyezi Mungu kukaa sawa sawa na watu hawa. Kwa nini? Naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nabii wake, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hata siku moja hawatoridhia kwako Muhammadi, hawa wanaojiita Mayahudi na wala wale Manasara hawatoridhia kwako Muhammadi kwamba wewe hata ni binadamu katika jamii ya binadamu, hawatokupa hata right ya human right madhali wewe huko kinyu, madhali wewe hufuati mwenendo wao na mila zao. Siku watakayokukubali kama wewe binadamu hawa Hata tatabia millatahum, mpaka ukubali kufuata mila zao, desturi zao, ibada zao. Kama utakubali kuadhimisha siku ambayo na wao wanaiadhimisha, wanaweza kukujali kwa binadamu na wewe vile vile, na wako tayari kuishi na wewe, wakashirikiana na wewe na mkawa marafiki sana. Kama kwamba Bwana Mtume aliuliza, sasa nifanyeje ya Allah, hali ya kuwa hawa nao Madina tunaishi pamoja, na hali ya kuwa hawa wamepata kitabu vile vile kama mimi. Sasa hawa watanibabaisha sana hawa mimi hawa. Kama kwamba Mtume alikuwa nafsi yake inaona tabu, kama kwamba kauliza nifanyeje? Mwenyezi Mungu anamwambia qul, tangaza waziwazi ueleweke namna yako ulivyo, itikadi yako ilivyo. Hii usibanie, tangaza waziwazi dunia nzima ikusikie. Waambie watu inna hudallahi, hakika uongofu wa Mwenyezi Mungu huwa alhuda, huo ndio uongofu wa kufuata. La sharqiyya la gharbiyya, hakuna kwenda mashariki wala magharibi, hakuna uyahudini wala unasranini, isipokuwa hudallahi huwa alhuda, uongofu wa Mwenyezi Mungu ndio uongofu. Usiyumbe Muhammadi, usiyumbe mtume wangu. Tena tahadhari mtume wangu, na ninakuanza wewe mwanzo, halafu wale wengine wafuasi wako watajipima kama Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake maneno haya, sasa mimi na Muhammad tuko vipi? Nakwambiaje? Wala inittaba'ta ahwaahum, na ninakuwa pia kama utakuja kuteleza Muhammad ufuate mapenzi yao, matamanio yao, vile wanavyotaka wao hao Mayahudi na Manasara. Baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya yale yaliyokufikia wewe katika mambo ya ilmu ya hakika, kuwa Mwenyezi Mungu anataka nini na Mwenyezi Mungu anakataza nini, ukenda ukafata matamanio yao. Nakwambiaje? Hata wewe Muhammadi, ma laka min Allahi, hutokuwa naye kwa Mwenyezi Mungu min waliyin, rafiki yoyote atakayekufia uchungu ukasalimika na mateso yangu, wala nasirin, wala hutompata mwokozi yoyote atakayekuokoa na mateso yangu. Na kuanza wewe mwanzo Muhammadi kwanza, halafu mwingine ajipime naye vile vile kwamba yeye na Muhammad nani mwenye uchamungu zaidi, ikiwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu anamwambia hivyo. Kwa hivyo Mtume akawaambia masahaba, fa idha kana al-amu al-muqbil, alikubaliana na suala la masahaba ambao walikuwa masahaba wanaona tabu kuwafikiana na Mayahudi, manake walishiba mafunzo ya Mtume, wanakumbuka kwamba Mtume katuambia twende kinyume nao hawa, na Qur'ani imekuja na aya za viapo kama hivyo. Wakamwambia Bwana Mtume, hii ni siku ambayo wanaiadhimisha na Mayahudi wanaitukuza siku hii. Mtume akamwambia, basi itapofika mwaka mwingine, mwakani ujao, insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, sumna atasia, sisi tutafunga tangu 9 yake Muharram. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii Ibn Abbasi, falam yati al-amu al-muqbil, lakini kwa bahati mbaya au nzuri vile vile haukuja huo mwaka ujao, hata tuwafia Rasulullahi, isipokuwa alifishwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, lakini tayari keshaashiria kwa kauli yake. Kwa hivyo bora zaidi katika mwezi wa Muharram ni bora zaidi mtu kwenda kinyume na Mayahudi na Manaswara, aanze kufunga siku moja kabla yake, yani 9 na 10 yake, au kama ataweka 10 na 11 yake, lakini angalau awe kenda kinyume na Mayahudi, asiadhimishe siku ile ya Muharram Ashura peke yake, ile katika mwezi wa Muharram asifanye peke yake, kwa sababu Mtume aliwaambia tukifika mwakani tutafunga 9 yake sisi. Wa fi riwayatin lahu, na katika masimulizi mengine ya imamu huyo huyo anhu, kutokana na huyo huyo Ibn Abbas aidan, qala, amesema Ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la in bakaitu, iwapo mimi nitabaki kuwa hai, ila qabilin, mpaka mwaka ujao, la asumanna tasia, na apa kuwa nitafunga tarehe 9 ya Muharram. Akasema tena Mtume vile vile kauli nyingine, Warawa al-Bukhari wa Muslim, na akasimulia Imam Bukhari vile vile na Muslim, wa lafdhuhu, na tamko lake limekuja hivi, annahu sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ba'atha rajulan, alimpeleka mtu, min aslama, katika wale ambao walikuwa wamesilimu karibuni, yauma Ashuraa, siku ya tarehe 10 mwezi wa Muharram. Faamarahu, akamwamrisha mtu huyo, an yuadhina, atangaze, finnasi, kwa watu. Kaambia nenda katangaze kwa watu wakusikie. Atangaze nini? Man kana lam yasum, yule ambaye ameamka asubuhi ya leo hakufunga. Hii ni funga ya sunna, anaweza mtu kuitia nia asubuhi akitaka, japokuwa usiku hakulala nayo. Man kana lam yasum, yule ambaye hakuamka na funga, falyasum, asubuhi hii hii kama hajanywa kahawa bado na tende na chochote kila kufungua kinywa, aendelee kufunga siku ya leo hii tukufu mno. Waman kana akala, na kwa yule ambaye amewahi kula kitu, Mtume kasema falyutimma siyamahu, hapo hapo hajizuilie, aitimize funga yake ila laili, mpaka usiku. Zada fi riwayatin, akazidisha katika riwaya nyingine, fakunna ba'da dhalika nasumuhu, tukawa sisi tena baada ya hapo, kuanzia siku hiyo tukajua utukufu wake funga hii, tukawa tunaifunga 9 yake na 10 yake. Kwa hivyo wanasumu sibiyanana, wanusawimu sibiyanana, na tukawa tunawafungisha vile vile watoto wetu asighara, walio wadogo, minhum, katika hao watoto wetu, insha Allahu, Mwenyezi Mungu akipenda, tukasema kwamba na sisi tutawafungisha watoto wetu vile vile funga hii mpaka waizoee, iwe tarehe wanazikamata wanazihifadhi, ikifika Muharram iwe watu wako katika siku ambazo tukufu vile vile. Wanadhhabu, na tunaondoka nao watoto wale, ila almasjidi, mpaka msikitini, tunawaondosha nyumbani watoto wadogo wadogo, kwa hakika tunaondosha nyumbani wasijakaona vitu vya kula kula na hivi na hivi, tunapeleka msikitini, tunashinda nao kutwa kule. Fanajalu lahumul lu'bata, tunawafanyia mchezo pale karibu ya msikitini, minalihni, katika vitu vya pamba pamba hivi, iko chakula cha pamba hivi kitamu kitamu kidogo hivi, cha sukari hivi, mara moja kipata upepo na yayuka hivi. Basi tunawafanyia fanyia vitu kama vile. Fa idha baka, mtoto wetu akilia, fa idha baka ahaduhum, anapolia mmoja wao, ala taami, kulilia chakula, atainaha iyahu, tunampa ile, naambia haya, chukua kidogo kwanza, kula kidogo kwanza sasa hivi mpaka hizo wewe ifunga. Atainaha iyahu, tunampa yeye pamba hiyo, inda aliftari, wakati ule kufungua kinywa, ai yani kai tulhihim, ili ipate kuwashughulisha, hata yutimmu saumahum, mpaka waitimize funga yao. Kadha fi riwayatin ukhra lahu, hivi hivi ndivyo ilivyokuja katika riwaya nyingine kutokana na Imam Muslim vile vile. Hadha huwa sahih, haya ndiyo mambo sahihi katika mambo ya Muharram. Kufunga mwezi huo kwa hakika sana ni kitu sahihi kabisa, na ni mwezi unaofuatia ibada yake kuwa ni bora zaidi baada ya mwezi wa Ramadhani. Ama kuhusu swala maalum ya Ashura, hiyo ni kitu batil. Wasijakaona watu wanazuiliwa mambo ya kheri tu, na pengine hadithi zipo wanaziona za uongo uongo, za kupangwa pangwa, hawa watu namna gani hawa? Kisha wakaweka kipimo baina sasa sisi na hawa waliokuwa hawafungi kabisa, sisi na watu wasioswali, sisi na watu wevi, sisi na watu wazinifu, sisi na watu ambao ni wavutaji bangi, nani bora zaidi? Angalau wanaweka kipimo kama hicho. La, haki na batil haipimwi namna hiyo. Haki inapimwa kwamba sheria imekubali, jambo limekuja. Huna haki Muislamu ya kujikurubisha kwa Mola wako kwa jambo lolote la ibada isipokuwa liwe limetokana na yeye Mwenyezi Mungu au mtume wake. Ama kama si hivyo, ndani ya ibada hiyo utakuwa umefanya jambo baya mno la kuingilia kati upande wa sheria ya Mwenyezi Mungu, ikawa labda wewe mwenyewe ni Mungu au yuko Mungu mwingine amekupa sheria hiyo. Ndio uovu wake mambo ya uzushi yalivyo. Ima itakuwa wewe mwenyewe umemuona Mwenyezi Mungu hana maana, Ukavumbua namna ya kuabudia wewe, au yuko mwingine bora zaidi au anaolingana na yeye ndiye ambaye kakupa sheria ukaona mfuate yeye. Ndiyo maana jambo la uzushi likawa baya sana katika dini. Kwa hivyo hayo tuliyozungumza huwa sahihu. Amma qira'atu du'ai Ashura, ama kuna mengine, kwa mfano kuna dua ya kuomba hiyo Ashura siku ya tarehe 10 Muharram, almadhkura, dua ambayo imetajwa fi majmu'i al-awradi, katika kitabu Majmu'i al-Awradi. Na maskini za Mungu, Waislamu wengi bwana wako maskini sana katika kutambua dini yao. Katika watu waliokuwa maskini, Waislamu maskini sana na dini yao bwana, tena maskini sana. Manake umaskini wenyewe ulivyo, kitabu kikitungwa hajiulizi mtu chatoka kwa nani, kimeandikwa na nani, yaliyomo ndani yake ni mambo gani na gani. Maskini Muislamu yuko katika hali hiyo ya ufakiri sana kiasi ambacho hana uwezo wa kutambua hichi chatoka kwa mtume au hichi ni batil. Watu watungiwa vitabu vya nyuradi, ndani yake mnaabudiwa watu, mnaabudiwa maiti, majina ya watu kabisa kabisa. Na halafu presi zetu hazichagui, hakuna watu hata wenyeweza kupima kwamba hichi tukipige chapa hichi tukitoe kwa watu au kitawapeleka watu kuabudia binadamu. Wallahi presi zetu zinapiga bwana vitabu kama hivi, na kwenye kila nyumba kitabu utakiona kimo kitabu hicho, na halafu ndani yake mmedanganywa, mmetiwa baadhi ya mambo yaliyokuwa sahihi. Kwa hivyo kilichovutia zaidi watu khurafati, mna mambo ya kuhitimishia mle, mambo ya hitimani, mna mambo ya kuhitimishia. Sasa kwa kuwa ya moyale tena imekuwa na mchanganyiko na mambo mengine ndani yake, mna mambo ya kuabudiwa watu binadamu hasa. Basi hiyo dua kuwa ni wakukanywa katika dini uchukizao. Wa mithluhu, na mfano wa dua hiyo, dua awali sana, ni kama ile dua inayoombwa mwanzo wa mwaka, wa akhiriha, na mwisho wa mwaka. Na hivi sasa ndo tumo kwenye kipindi cha akhiri sana na awalu sana. Kipindi kama hichi watu wapeleleze. Kuna baadhi ya mahala, baadhi ya misikiti tayari watu wako katika maandalizi hivi sasa, maanake leo ni athamin wal ishiruna min Dhulhijja. Baada ya siku mbili au moja hivi tunaingia katika mwaka mpya. Tutauacha 1421 Hijiria na tutaingia 1422 Hijiria. Kipindi kifupi sasa hivi. Basi pengine maakulati sasa yanatayarishwa na michango sasa inaandaliwa, kwani kuna dua maalum ya kumalizikia mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka wa 1421. Sasa ndo tuko ukingoni sasa, na hapo hapo unaingia huo mwanzo wake sasa. Kwa hivyo hapa sasa ni wakati wa kukamatwa wanyonge wanyonge. Sasa toa, kama hukutoa si mwenzetu. Baadhi ya wakati bwana inakuwa si mwenzao, anamwambia tukujue na wewe kama ushawafata watu wale. E jamani nye, hakuna dua za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, wala hakuna swala za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Msiwaonee watu bure, mnawakalifisha katika jambo ambalo si la kisheria. Hebu wakalifisheni kufanya mambo ya kisheria. Uislamu unaugua, Uislamu mnyonge, Uislamu uko mahatuti katika sakarati mauti hivi sasa duniani, uko katika kutweta kwenye pumzi za mwisho, na Mayahudi na Manaswara wamekwisha occupy kila pahala, wao wameenea. Makanisa mengi sana mwetu humu sasa, kila kitu sasa hivi balaa kubwa. Kwa hivyo hata kama utakuzungumza usije ukataja kitu Uyahudi, usije ukataja Unasara, hivyo utaingia kwenye matatizo. Hiyo unakwepa kwepa, hiyo unaogopa ogopa. Habari ya kusema ya kwamba walan tarda anka alyahudu wala nasara, aya kama hizi huenda ukaonekana kama kwamba unataka kuharibu amani. Unataka kuharibu amani. Hii ni aya kitabu cha Mwenyezi Mungu bwana, na Mwenyezi Mungu ametumia harfu ya lan. Lan tufidu nafya alabadi, inafidisha nafi ya milele. Hili jambo ni wazi wazi bwana, tunaona.
Hawatoturidhia Mayahudi na Manaswara mpaka tukubali kufata mila zao, mila zao kwa maana ya kuabudia, ya mambo ya kiibada, na hata mila za culture, za kuvaa, za kuzungumza, za kufanya kila kitu. Twende uchi kama wanavyokwenda wao, tuingie katika majumba ya ibada vile vile kama wanavyoingia wao, utupu utupu, alimuradi tulewe kama wanavyolewa wao katika sikukuu zao, ama hapo tutakuwa pamoja nao. Maana wao kumwadhimisha Mwenyezi Mungu siku sikukuu ni kulewa sana. Tukubali kuweka nyama ya nguruwe katika markiti zetu, soko zetu, tuwape na wao vile vile duka kwa moja auze nguruwe, ama hapo tutakuwa nao sambamba. Kinyume na hayo ni kwamba hawatoturidhia sisi kama binadamu bwana, hata ile kwamba binadamu hatumo. Wachilia mbali kutokubali kwamba sisi na dini yetu tuna haki nayo, ile ubinadamu vile vile wanatunyang'anya kwamba sisi binadamu sisi. Na siku zote Uislamu kwao wanaozungumza kuwa ni dini mbaya sana, Waislamu wabaya sana, hawa wameleta utumwa hawa, hii dini hii ina matatizo makubwa sana, hii inamkatia mtu mkono wake na hivi na hivi, kama kwamba katika Taurati hakuna hukumu hizo, na hali ya kuwazimu vile vile. Taib, basi dua hiyo ya mwaka mwanzoni na mwishoni mwa mwaka, wahuma fil majmu'i aidan, na dua mbili hizi ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka zinapatikana kwenye kitabu hicho hicho cha Majmu'i al-Awradi vile vile. Wahuma, na dua mbili hizo, bid'atun, ni uzushi bwana, munkaratun, unaochukiza mno katika Uislamu, tena dhalala, ni upotovu. Hakuna uzushi uliokuwa mzuri isipokuwa kila uzushi ni upotovu. Hii ni kauli ya Rasul anaojua lugha ya Kiarabu na aliyepokea mafunzo kwa Jibril, Jibril aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, na akitamka jambo sote tunaamini Muhammad akitamka jambo basi wama yantiku anil hawa, hatamki kwamba kafurahi, kapenda, kashiba, anataka kuwachekesha watu. Akitamka katamka wahi bwana, in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Wa qawluhum, na tamko lao, fi duai Ashuraa, kuhusiana na hiyo dua ya Ashuraa, wanasema hiyo dua ya Ashuraa hiyo mwezi 10 mfungu 4, wanasema inna man qara'ahu. Pumbavu huu jamani, maana upumbavu mwingine kama utausikia inakuwa hatari, inatia huzuni, inatia unyonge katika Uislamu kumsikia Muislamu katamka upumbavu kama huo. Inna man qara'ahu, mwenye kuisoma dua ya Ashura, wanasema lam yamut, hatokufa, tilka sana, katika mwaka ule ambao ushaingia mwaka mpya ule tarehe 10 mwezi wa Muharram, kama ataisoma mtu dua ya Ashura hafi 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 mwaka ule. Kwa hakika maneno haya ni kidhbun fi dini, ni uongo ndani ya dini. Isitoshe sio uongo ndani ya dini tu, wajaratun ala Allahi, na kuleta uovu na ujasiri kumkiuka hata Mwenyezi Mungu mtukufu, hawamjali kabisa. Qala Allahu Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kwenye Qur'ani, inna ajala Allahi, sehemu nyingi kasema, lakini tu wanapewa juzuu ya Tabaraka, labda itakuwa rahisi, choka chuoni umehifadhi, ni surati Nuhu bwana. Mwenyezi Mungu amesema hivi, inna ajala Allahi, hakika huo muda wa Mwenyezi Mungu aliouweka kwa kila mtu, idha jaa, huo utakapokuja huo, la yuakharu, hautocheleweshwa huo. Wewe unamwambia akisoma dua ya Ashura hafi mwaka ule. Ala, maneno gani haya? Tena mtu kaamini kwamba atakufa, akija akifa aliyosoma dua Ashura ndo inaingia ushirikina hapo tena. Haiwezi kuwa afe bure bure. Mtu kasoma dua ile bwana, atakufaje? Lazima mkono wa mtu umo, lazima baba yake mbaya, lazima mama yake mbaya, lazima mkwewe mbaya, lazima ndugu yake mbaya, kama si shangazi yake. Hii ndio hali inavyokwenda. Maana yake kasoma dua ya Ashura, tena kafa vipi? Hapa hakufa, ila ni uchawi tu, na hakufa kweli bwana, kachukuliwa ginyingi bwana, yupo yupo, lazima yupo. Ala, Mwenyezi Mungu hana uwezo huo wa kufisha viumbe vyake. Mwenyezi Mungu hakuwekea muda maalum viumbe.
Kwamba watakuwa hai mpaka siku kadhaa kadhaa. Mwenyezi Mungu amewekea watu muda maalum, na muda huo utakapokuja ukifika, basi la yuakharu, haucheleweshwi. Insha Allahu taala tutaendelea na mazungumzo haya na darasa hii ya mwezi wa Muharram ambao utakabili karibuni hivi baada ya siku mbili tatu. Tutayazungumza mambo mengi ambayo yamezuliwa ndani ya mwezi huo, lakini kwa leo tutafika mpaka hapa kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشف، أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.